Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kipindi hichi ni kipya kabisa, ni kipindi cha mwanzo wa mwaka. Kwanza ningependa kusema heri ya mwaka mpya kwa wote tulioweza kuona mwaka huu na kumshukuru Mungu kwa matendo yake mema. Napenda sana kuwakaribisheni katika kipindi cha kwanza kabisa, kipindi kinacholetwa na kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas, likitokea pale mahali panaitwa Dawati la Bible Study. Karibuni sana. Leo kabla tujaanza kipindi chetu rasmi ambacho ni kipindi muhimu sana kinachozungumzia sura nzima ya jinsi mwaka huu wa 2022 utakavyokwenda. Lakini kabla tujaanza kabisa kipindi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasuwa, pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja Church, aweze kuingia na kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Amen. Baba na Mungu unayeishi katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa neema uliotupa kuweza kukusanyika katika madhabahu ya Bible Study, ikiwa ni siku yetu ya kwanza kwa mwaka 2022 kuwa na kipindi hiki. Sasa Baba, tunakwenda kuweka viongozi wetu mikononi mwako na tunakwenda kuweka programu yote mikononi mwako katika jina lako Mungu Baba na jina lako Mungu Mwana na jina lako Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasuwa, pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi kwa niaba ya dawati zima la Bible Study, napenda kuwakaribisheni katika kipindi cha kwanza kabisa, na bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na aweze kutupa mwongozo kwa kipindi cha leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana Prisca kwa ukaribisho, na ni vivile mshukuru mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasuwa kwa kutufungulia kwa sala ya jioni, na kwa niaba yangu basi tena Happy New Year kwa wale wote ambao tuko katika kipindi. Tumshukuru Mungu kwamba ameweza kutukutanisha tena katika mwaka huu, kipindi cha kwanza kabisa hiki cha mwaka 2022. Naam, kama wewe ni mfuatiliaji vizuri wa vipindi vyetu unafahamu kwamba kipindi cha kwanza kabisa cha mwaka huwa inampendeza Mungu kama tukiweza kumkaribisha mchungaji kiongozi wa makanisa hayo moja, Pastor Absalom Nasuwa, ili tuweze kuanza naye, na mara nyingi huwa tunamaliza naye mwaka vile vile hapo katikati. Tukibahatika tunabahatika kumpata apate nafasi na yeye mwenyewe kufundisha kipindi katika topic tofauti, kwa sababu ni mojawapo kati ya vitu ambavyo anavipenda sana kufundisha vipindi hivi vya Bible Study. Kwa siku ya leo, kama umeweza kuangalia ile flyer, utapata title hiyo ya Mavuno 2022, Mavuno 2022, 22 kwa maana ya mwaka, na ataanza na Mathayo 9:37 mpaka 38, Mathayo 9:37 mpaka 38. Na again, kama unafuatilia vizuri sana huduma zetu, utaelewa kwa nini ni Mavuno 2022 na kwa nini ni ile Mathayo 9:37. Lakini kabla hajaingia, hii nafasi yako ya mwisho ya kuendelea kuwa shemasi, tafadhali forward ile message ambayo unayo, ile flyer, ukiwakaribisha watu wengine watatu popote pale po duniani kuweza kujiunga nasi katika kipindi chetu cha siku ya leo. Naam, basi naomba nichukue nafasi hii kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu kumkaribisha mwalimu wa kwanza katika vipindi vyetu hivi vya Bible Study, Mchungaji Absalom Nasuwa. Atatufundisha kidogo kutupa niseme maono ama strategies kwa mwaka huu wa 2022, na tutapata nafasi ya kuchangia ama kuingia katika maswali na majibu dakika kama 45 kuanzia hivi sasa. Mchungaji kiongozi Pastor Absalom Nasuwa, karibu sana.
Amen, amen. Na mimi nirudi tena kusema heri ya mwaka mpya kwa watu wote ambao mko kwenye madhabahu yetu majira haya.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Basi kama tulivyosema, neno letu la leo na ambalo ni neno letu la mwaka mzima kwenye madhabahu zetu zote ni juu ya Mavuno 2022. Mavuno 2022. Na nitangulie kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study kwa kazi kubwa wanaoifanya Sister Priska, Brother Jerry, Hilda na Jim, kazi kubwa ambayo amefanya kwa mwaka mzima uliopita, na sasa tumepata neema ya kuanza mwaka mwingine 2022. Mungu awabariki sana sana.
Amen, amen. Tunashukuru mchungaji.
Amen.
Maombi yangu na dua yangu ni Mungu awape afya njema ninyi na familia zenu, ili muweze kutuongoza katika hali ya uzima kwa mwaka mzima wa 2022.
Amen.
Neno letu la mwaka ni Mavuno 2022, lengo letu ikiwa kukujengea wewe mwana Bible Study, kukujengea wewe mwana Bible Study mazingira ya kuwa mvunaji. Unakumbuka sisi tumeitwa kama wavunaji, sisi tumeitwa kama wavuvi, huduma ambayo ilikuwa imeashika maisha yote ya Yesu. Sasa kwa sababu lengo letu ni Mavuno 2022, basi katika madhabahu yetu hii tutajitahidi watumishi watakaotuhudumia kwa namna zozote zile wanajua kwamba mwaka mzima tunatembea na neno la mavuno au timu ya Mavuno 2022. Na katika mwaka huu basi ambao tutakuwa tunakwenda na hii timu ya Mavuno 2022, mstari ambao tutakuwa tunakimbia nao kwa mwaka mzima kwa namna moja au nyingine, haina maana kwamba lazima mstari huu utumike, lakini tu kujua kama mtu anakuuliza mwaka wenu, mstari wenu wa mwaka huu ni mstari gani? Umekutana na mtu amekuuliza swali kama hilo, basi unasema mwaka huu tunasimama na Mathayo 9:37 mpaka 38. Lakini kama nilivyosema, haina maana kwamba ni mstari ambao kila mtu anatakiwa ahubiri, hapana. Lakini endapo wewe utaulizwa au utakutana na mtu au utakuwa mwenyewe umekaa ukitaka kujua mstari wetu wa mwaka huu tunakwenda nao ni upi, ni Mathayo 9:37 mpaka 38. Wakati wa kongamano utakuwepo kwenye t-shirt, kwa hiyo pia utakusaidia kukumbuka sana. Sasa Biblia inatuambia hivi, nitaanza mstari wa 36, lakini kumbuka mistari yetu ya kusimamia ni 37 na 38, lakini nitaanza 36. Inasema, na alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Sasa kulingana na mistari hii tunaona wazi kabisa sisi kama wanafunzi wa Yesu, wewe kama mwanafunzi wa Yesu una wajibu wa kutoka na kwenda kuvuna. Yesu ambaye ndiye mwalimu wetu, Yesu ambaye ndiye kiongozi wetu, Yesu ambaye ndiyo tunamfuata, ametuambia mavuno hayo si ya kutafuta, bali yapo tayari. Mavuno si ya kutafuta. Na Bible study mwenzangu, mfuasi wa Yesu mwenzangu, mavuno siyo ya kutafuta. Tunachopaswa ni kutoka na kwenda kuvuna. Na tunapojifunza sasa jambo hili la mavuno, maana yake tumesikia, tumetambua, tumeona kilio cha Bwana wetu Yesu Kristo. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Sasa madhabahu yetu sasa kwa mwaka mzima itakuwa na kazi kubwa ya kutuandalia mazingira ya kwenda kuvuna.
Lakini kazi ya kuvuna ni yako wewe na mimi. Madhabahu itatuandalia mazingira, itatuletea walimu mbalimbali, lakini kazi ya kwenda kuvuna hiyo ni kazi yako wewe na hiyo ni kazi yangu. Na Yesu alitoa tahadhari, alitoa tahadhari juu ya umuhimu wa kumzalia matunda. Alitoa tahadhari juu ya umuhimu wa kumzalia matunda, na hii tumezungumza kwenye Luka 13 mstari wa 6 mpaka wa 9, maandiko ambayo watu wengi wakiyasoma huwa wanatetemeka kwa muda. Wanatetemeka kwa muda. Luka 13:6 mpaka 9 inasema, akanena mfano, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu, nao hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Sasa sisi ndio tunapaswa kuzaa matunda, na matunda tunayoyazaa ni kwa kuleta mavuno. Mavuno ambayo Yesu amekuwa akizungumzia ni watu, kuwaleta watu kwenye ufalme wake. Hayo ndo mavuno ambayo Yesu anaelezea, na anasema mavuno haya ni mengi. Mavuno sio machache wapendwa, mavuno ni mengi, lakini wanaokosekana ni wavunaji. Wanaokosekana ni wavunaji, lakini mavuno ni mengi. Sasa sisi tunapaswa tuvune. Yesu anasema sisi ni kama mtini uliopandwa katikati ya shamba la mizabibu. Tunapaswa tuzae matunda, na tusipozaa matunda basi hatuna sababu ya kuwepo. Mtumishi mmoja wa Mungu aliwahi kusema miaka ya zamani sana, nimesahau jina lake, lakini alisema neno haya kama sikosei, ni John Wesley. Alisema, e Mungu, kama hutatutumia basi utuondoe hapa duniani. Sasa aidha ututumie au tuondoe, lakini hatuwezi kukaa tukiwa hatutumiki. John Wesley ndo ameanzisha makanisa ya Methodist. Nasikia mtu anakuambia nimekwenda hospitali ya Methodist. Nasikia mtu anakuambia nilienda hospitali ya Methodist kwa jirani, nilienda kliniki ya Methodist, nilienda hospitali ya Methodist, au nilienda kanisa la Methodist. Hayo yalianzishwa na mtu mmoja ambaye alitamka kama Mungu usipoweza kututumia tukakuzalia matunda, basi hatuna sababu ya kuwepo. Kwa hiyo aidha tutumie au tuondoke. Na ukisoma historia ya John Wesley, John Wesley pamoja na kuanzisha kanisa la Methodist, lakini kaka yake Charles Wesley ndio ameandika nyimbo nyingi zinazotumika kwenye traditional churches zote. Nyimbo nyingi zimetungwa na kuandikwa na John Wesley. Kwa hiyo tunapaswa tumzalie matunda. Kwa hiyo kwa mwaka 2022 tunataka tuzae matunda na matunda yapate kukaa. Tunataka tuzae matunda na matunda yapate kukaa. Twende kwenye Luka 10 mstari wa kwanza na wa pili. Luka 10 mstari wa kwanza na wa pili, bado tuko kwenye mavuno. Inasema, basi baada ya hayo Bwana aliwaweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Sasa hapa tunaona pia kilio cha Yesu ni juu ya watendakazi. Mavuno yapo, lakini watendakazi ndio wamekuwa adimu, lakini mavuno yapo. Hatuna excuse ya kusema mavuno pengine hakuna. Mavuno yapo, lakini anasema watendakazi ndio wamekuwa adimu. Wapendwa, Kama tutaamua kufanya kazi ya kuvuna katika mwaka 2022, tutakapomaliza huu mwaka lazima tuwe na Bible study yenye watu pengine 1000. Ukichukua wastani wa watu 90 kila Bible study, kila mmoja akafanya kazi ya kuleta watu watatu, manake ni watu 270, hilo kwa hesabu haraka haraka. Lakini lazima tutoke na tuvune, kwa sababu mavuno yapo. Hilo nataka tujue kabisa, mavuno yapo, lakini watendakazi ndio wachache. Marko 6 mstari wa 34, Marko 6 mstari wa 34 anasema, naye aliposhuka mashuani akaona mkutano, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Iona mistari la juu niliyosoma kwenye Mathayo, anasema watu walikuwa wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Na cha kwanza alichofanya, Biblia inasema akaanza kuwafundisha. Watu wanakuwa kama kondoo wasio na mchungaji, wanakuwa wana direction kwa sababu ya maneno ya Mungu. Ndio maana Yesu akaanza kuwafundisha. Ndio madhabahu yetu ya Bible Study inataka kufanya kazi ya kuwafundisha ili wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Yohana 4:34 mpaka 38. Yohana 4:34 mpaka 38, wakati naweka msingi wa somo langu, inasema hivi: Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hamsemi ninyi, bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naona hapa Yesu anazungumza tena kwa kina ya kwamba mashamba yameshakuwa meupe tayari kwa mavuno. Maana yake watu wako tayari, wanaohitajika kuletwa ndani ya madhabahu hii wako tayari, lakini wanaotakiwa sasa ni watenda kazi. Lakini kuhusiana na mavuno, hiyo sio swali. Anasema mavuno yako tayari. Mstari wa 36 anasema, naye avunaye hupokea mshahara. Maana yake kila mtenda kazi, wapendwa, anastahili ujira. Inawezekana ukawa sio ujira wa kuona kwa macho kama unavyoona, lakini wakati wengine wanapita katika changamoto mbalimbali, Mungu anakuvusha kwenye changamoto za namna hiyo. Anasema naye avunaye kupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele. Matunda ni watu ambao wanakuwa wamekuja kwa Yesu kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Kumbe kuna ambaye amepanda, ametunza, amefanya mambo yote ya msingi. Wewe na mimi kazi yetu ni kwenda kuvuna. Tunakwenda kuvuna, lakini kuna mtu ambaye ameshatabika na amefika mahali anasema, jamani, mavuno sasa ni mengi, mashamba yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Kwa hiyo kuna mtu amefanya hiyo kazi yote kubwa, lakini mimi na wewe sasa kazi yetu ni ndogo, ni kwenda kuvuna. Mstari wa 37 anasema, kwa maana hapo neno hilo huwa kweli, mmoja upanda akavuna mwingine. Mimi naliwatuma muyavune yale msiyotabikia. Wengine walitaabika, nanyi mmeingia katika taabu yao. Wapendwa, tunaona ya kwamba Yesu anatuambia vizuri ya kwamba kuna watu walitaabika. Yesu mwenyewe alifia, alikufa msalabani kwa ajili yetu, alitoa maisha yake yote kwa dhabihu kwa ajili yetu.
Mitume walipata shida nyingi, walipata mateso, waliuliwa, wafia dini wengine wengi walikufa vifo vibaya sana. Lakini sisi tunakuja kwenye sehemu moja ya kuvuna. Kuna wengine walitabika. Sasa wakati wa kuvuna, kila mmoja anapaswa avune. Wapendwa, kila mmoja anapaswa avune. Hakuna hata mmoja anaweza akawa na excuse ya kuto kuvuna. Sasa mtu mmoja aliwahi kusema jambo hili, na hili jambo ni muhimu sana kwetu siku ya leo. Mtu mmoja aliwahi kusema jambo hili. Kuna mambo manne alisema yanafanya watu washindwe kufanya wanaopaswa kufanya au kufanya kwa kiwango kinachotakiwa. Kwa mfano rahisi, wewe unaweza ukashindwa kufanya kazi ya kuvuna au ukaifanya kwa kiwango kidogo, sivyo inavyotakiwa, ukafanya kwa kiwango kidogo. Sasa wanasema kuna mambo manne ambayo yanaweza akafanya mtu akashindwa kufanya kwa kiwango kinachotakiwa, iwe ni kufanya kazi ya kuvuna watu, kuvua watu na kazi zote za uinjilisti ambazo ndizo zilikuwa moyo wa Kristo, ukashindwa kufanya. Na mambo manne yanaweza akakufanya ukashindwa kufanya, nitayataja. Jambo la kwanza, watu hushindwa kufanya kile wanachopaswa kufanya kwa sababu hawajui wanachopaswa kufanya. Mtu hafanyi sio kwa sababu hapendi, lakini kwa sababu hajui anachopaswa kufanya. Jambo la pili, mtu anaweza akashindwa kufanya kwa kiwango kinachotakiwa kwa sababu hawajui jinsi ya kufanya. Ungependa kufanya lakini hujui utafanyaje. Jambo la tatu, hawajui kwa nini wafanye. Wanataka kufanya, wana moyo wa kufanya, lakini hawajui kwa nini wafanye. Jambo la nne, anasema changamoto nje ya uwezo wao. Wangependa kufanya lakini kuna changamoto nje ya uwezo wao. Sasa unaweza ukashindwa kufanya kazi ya mavuno kwa sababu ya kwanza, hujui unachopaswa kufanya. Sababu ya pili, hujui jinsi ya kufanya. Sababu ya tatu, hujui kwa nini ufanye. Sababu ya nne, changamoto ambazo ziko juu ya uwezo wako. Sasa anasema sababu tatu za kwanza zinasababishwa na kuto kupata mafundisho sahihi. Usipopata mafundisho sahihi, huwezi kujua unachopaswa kufanya, huwezi kujua jinsi ya kufanya, huwezi kujua kwa nini ufanye. Mambo matatu yanatokana na mafundisho. Na huyu mtunzi wa hiki kitabu anasema kinatokana na leadership. Leadership ndio itakusaidia kudili na mambo matatu ya kwanza. Leadership. Sasa ni jukumu letu sisi, mimi kama mchungaji, dawati zima la Bible Study, kujitahidi kukusaidia wewe kudili na haya mambo matatu ya kwanza. Na kwa neema za Mungu nitajitahidi nikusaidie kila kimoja jinsi ya kufanya. Jambo la kwanza, unaweza usifanye kazi ya kuvuna watu au kazi ya uinjilisti. Unaweza usifanye kwa sababu hujui unachopaswa kufanya. Sasa kulingana na mistari yote tuliyosoma, tunapaswa kujua, tunapaswa kuvuna, tunapaswa kutoka na kwenda kuvuna. Hii inajibu swali namba 1. Lazima ujue Yesu anakutegemea wewe 100%, sio 100, sio 90, 100. Anategemea wewe ufanye naye kazi ya kuvuna. Sasa Tusipotoka na kwenda kufanya kazi ya kuvuna, hata kama mavuno yatakuwepo hapo shambani namna gani, hakuna ambalo tunaweza tukafanya. Ni lazima wewe utoke. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Luka 10 mstari wa kwanza na pili, basi baada ya hapo Bwana aliweka wengine 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Muombeni Bwana apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kwa hiyo unapaswa kujua jambo la kwanza, Mungu anakutegemea wewe. Usiangalie kulia, usiangalie kushoto. Mungu anakutegemea wewe kufanya kazi ya kuvuna. Hujui kwamba Mungu anakutegemea. Leo nakwambia Mungu anakutegemea. Sasa unless umetoka kwenda kuvuna, hutaweza kupata mavuno. Mavuno yapo, lakini usipotoka huwezi kupata mavuno. Kiongozi wetu Brother Jerry mara kwa mara utamsikia anatuma tangazo. Weka tangazo hili kwenye status yako, tumia watu wawili watatu, una dakika ya mwisho ya kufanya jambo hilo. Unless umechukua hatua ya kufanya hivyo, kuweka kwenye status, kutumia watu wawili watatu, hata kama kuna watu wataka kusikiza Bible study hawataweza kuingia kwa sababu hawajui kinachoendelea. Sasa the only way Mungu anaweza akafanya kitu hapo ni kwamba ulikuwa hujui, sasa unajulishwa, na ukijulishwa maana yake uchukue hatua. Ndio hapo unasikia kwamba tuma kwa watu wawili watatu. Ulikuwa hujui cha kufanya, sasa unajua cha kufanya, kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Mungu anakutaka wewe, yani wewe ujue unapokaa hapa duniani, purpose yako ya kwanza ni kufanya mapenzi ya Mungu kabla hujaweka mambo mengine yote. Utashangaa resolution za watu za mwaka mzima. Mtu anaweka resolution ya kusema anataka kupungua uzito, hiyo anaweka mwaka mzima, anataka sijui kufanya nini, anataka kufanya nini, lakini hana chochote kabisa kinachohusiana na uinjilisti. Hakuna. Na Biblia inatuambia kwenye Ezekieli, ukimwona jirani yako anafanya jambo sio sahihi, usimwambie. Mtu yule akifa kwenye ile dhambi, huo mzigo utakuwa juu yako, kwa sababu hukumwambia. Na mimi siku ya leo nakwambia ya kwamba Mungu anataka wewe, kabla hujaweka resolution zako zote za mwaka, anataka ujue kwamba anakutegemea wewe kwa ajili ya kuvuna. Jambo la pili, hawajui jinsi ya kufanya. Mtu anasema mimi jamani, sijui jinsi ya kufanya. Kweli nataka kufanya kuvuna watu, lakini hata sijui nifanyaje. Sasa inawezekana unataka kuvuna, unataka kutumika na Bwana. Hapa tumetumia mavuno, lakini ni sawa na mtu anasema neno uinjilisti, ni sawa na neno la kusema wewe ni mvuvi wa samaki. Ni maneno mbalimbali ambayo Yesu ametumia. Unataka kufanya kazi hiyo, lakini hujui jinsi ya kufanya. Na hapa nitakupa mifano michache ambayo itakusaidia wewe kufanya kazi ya kuvuna. Yohana 1 mstari wa 40 mpaka 41. Tunataka kumuona mtu mmoja Andrea alipofanya kazi ya kuvuna, na wewe utatumia njia hiyo. Yohana 1:40 mpaka 41 inasema, Andrea ndugu ya Simon Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simon Petro ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, na Yesu alimtazama akasema, wewe u Simon mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa. Sasa nataka hapo mwana Bible study unielewe, kwa sababu sasa naingia kwenye center ya kukusaidia wewe kwa mvunaji. Huyu Andrea yeye alikutana na Yesu, na hii tumezungumza sana kwenye operation Andrea. Yeye alipokutana na Yesu pale akawa mchoyo, kama Brother Jerry anavyosema, usiwe mchoyo, share na mwingine hizi habari. Yeye aliondoka break ya kwanza, alikwenda kwa kakake anaitwa Simon Peter au Simon Petro, akamwambia, Bwana, nimekutana na Bwana. Akamchukua kakake akamleta kwa Yesu. Alitoka alipokutana na Yesu, akaenda tu akamvua kakake. Bwana, twende, nimekutana na Masihi, hebu twende. Unaweza ukafanya hilo jambo, ukamleta mtu mmoja kwenye kipindi cha Bible study, lakini bado sijafikia mwisho, naendelea tena. Sasa akamleta kwa Yesu, na Yesu akamtazama akamwambia, ni Simon mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa. Kwa hiyo unaona alipokutana na Yesu, yeye alienda akamleta mtu mmoja. Wewe una rafiki, una ndugu, una jamaa, una watu mbalimbali, yamkini hujawahi kumwambia jambo lolote linalohusiana na Bible study. Lakini twende mtu wa pili, Yohana 1:43 mpaka 48. Nitasoma kwa haraka mistari mitano hii. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Sasa hapa ni Yesu anamwita Filipo. Naye Filipo alikuwa mtu wa Betsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Naona Filipo alitoka mji mmoja na Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli. Yesu amemwona Filipo kama vile alivyomwona Andrea. Alipomwona Filipo, Filipo akamwona Nathanaeli, akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, aweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Yeye kazi yake ilikuwa ndogo. Tumekutana na Yesu, inawezekana jambo jema likatoka Nazareti. Akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwepo chini ya mtini, nalikuona. Sasa unaona Filipo alipoitwa na Yesu, kama vile wewe ambaye umejishikamanisha na madhabahu ya Bible study, Filipo alitoka tu akaenda akamwambia jamaa yake anaitwa Nathanaeli. Nathanaeli anakuja kwa Yesu. Yesu anaanza kusema neno kuhusu Nathanaeli na anamwambia, nilikuona tangu Filipo akiwa anakufuata pale chini ya mti. Tunapotoka wapendwa na kwenda kufanya kazi ya kuvuna, Yesu huwa anatuangalia, anatuona, na wale tunaowaendea anawaona pia. Sasa Filipo akamwita Nathanaeli, Andrea akamwita Peter. Kila mmoja akafanya kazi ya uinjilisti, kazi ya mavuno. Ndani ya Bible study unaweza ukaleta mtu mmoja au unaweza ukaleta watu wawili. Kwa namna gani? Kwa namna ambazo nitakuja kukufundisha muda mfupi unaokuja, lakini nataka nikuoneshe hii strategy ambayo hawa walitumia. Alipojua habari za Yesu, alienda akamwambia mtu mwingine mmoja, na alipomwambia hakumwacha pale, akamleta mpaka kwa Yesu. Naweza kumwambia mtu juu ya Bible study, lakini hata kipindi cha Bible study kikifika, hata ushughuliki kumkumbusha, hata ushughuliki kumwambia, hey bana, sio kumbuka nikwambia kuhusu Bible study, ile time yenyewe ndio hii bwana, tafadhali hebu ingia, au mimi ngoja nikuunganishe moja kwa moja. Sasa hawa wajamaa wanne Yesu aliwapata kwa haraka na wakawa ni kati ya mitume 12 wa Yesu, lakini mmoja aliitwa, mmoja akaenda kumwita mwingine.
Ukiangalia habari ya mtu kama Zakayo, Zakayo Yesu alipomwambia natembelea nyumbani kwako, hakukaa peke yake aseme nakaa na familia yangu tu hapa. Yesu anakuja, aliwaita watoza ushuru wengine, akasema njooni, njooni, anakuja mwalimu hapa nyumbani kwangu. Watu wakakusanyika kwa Zakayo. Yesu akaenda akakaa nao, akafellowship nao. Kila mtu anapoitwa na Yesu, Yesu anataka wewe uwe balozi wake kwa mtu mwingine. Na mwaka wa 2022 tunataka tufanye hiyo sana sana sana. Mathayo alipoitwa alienda akaita watoza ushuru wenzake. Alipoitwa watu mbalimbali kwenye Biblia walikwenda kuwaita na ndugu zao. Kornelio akida wa kikosi cha Kiitaliano alipoambiwa anakuja Petro kutembea kwako, akawaita ndugu wengine, njooni hapa nyumbani, njooni tukae. Atakuja hapa Petro kutuambia anatupata kutenda. Lakini aliita, akukaa akasema ametosheka yuko peke yake. Hapana, aliita watu wengine, na ndio tunataka kazi kubwa hiyo tufanye ya kuwaleta watu wengine kwenye madhabahu yetu ya Bible Study. Sasa nataka kukupa pointi chache za nini cha kufanya kwa dakika zangu 9 zilizobaki. Nini ambacho katika timu yetu hii ya Mavuno 2022 ni vitu gani ambavyo tunataka tufanye kupitia madhabahu yetu ya Bible Study. Jambo la kwanza, kwa kutumia simu yako wewe, hiyo simu yako ndio itakayofanya uinjilisti. Kwa kutumia simu yako wewe utawaunganisha watu wawili mpaka watatu kila tunapokutana kwenye Bible Study. Fanya uinjilisti wa watu wawili au watatu, waunganishe. Kama hujui kuunganisha watu kwenye simu, basi dawati letu la Bible Study litakusaidia. Lakini usiingie peke yako, jitahidi kuingia na watu wawili au watatu, fanya uinjilisti. Sasa utakapoingiza hao watu wawili mpaka watu watatu, utatoa taarifa kwenye dawati letu la Bible Study. Aidha kabla ya kipindi utawaambia, jamani, mi leo nakuja na marafiki zangu watatu, nakuja na marafiki zangu wawili, nakuja na rafiki yangu mmoja. Utawaambia hapo. Au baada ya kipindi utatoa taarifa, jamani, leo kwenye kipindi niliunganisha watu watatu, fulani fulani na fulani, fulani yuko Bujumbura, fulani yuko sijui Massachusetts, fulani yuko wapi. Unaweka pale kwamba unatoa taarifa kamili kwamba hawa niliwaleta kusikiliza habari za Yesu, nilikuja na watu watatu, nilikuja na watu wanne, nilikuja na watu wawili. Alafu utatoa na namba zao za simu pia kwenye dawati la Bible Study kwamba jamani, nilikuja na watu watatu, kwa hiyo watajua fulani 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 na namba zao za simu ni hizi. Na wale utawaambia dawati la Bible Study litawasiliana na nyie wapendwa, litawasiliana na nyie, kwa hiyo mkae standby mkijua mtapata simu zao. Umefanya uinjilisti, umewaleta watu kwa Yesu. Jambo la pili, kwenye familia yako, kama watu wote wanazungumza Kiswahili, sikilizeni Bible Study katika spika mkiwa mahali pamoja. Sikiliza, usiende chumbani ukawacha wengine wako kwenye mambo mengine. Hakikisha unafanya uinjilisti. Semeni jamani, njoni tukaeni hapa kwenye meza ya kulia, au njoni tukaeni hapa chini kwenye mkeka, nataka tutuze Bible study pamoja na wote tutulie. Wewe ndio unakuwa mchungaji pale sasa, kuhakikisha watu wanatulia. Baada ya pale unatuma taarifa kwenye dawati la Bible study, hey, leo nyumbani kwangu tulisikiliza watu 10, fulani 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 na fulani, tulisikiliza pamoja. Usijichimbie chumbani peke yako, hapana. Fanya uinjilisti na wale watu ambao watakuwa wamesikiliza nao Bible study huku watarekodiwa, tutajua kweli tumefanya kazi ya uinjilisti. Watu wengi wanasikiliza vipindi vya Bible study. Hata hapo ulipo pengine umejificha peke yako mahali alafu ukitokeza hapo ndio jamani, mimi nilikuwa kwenye Bible study wapendwa, mnaendeleaje? Mmepika nini hapo? Hapana, tunataka uhakikishe unafanya uinjilisti pale. Jambo la tatu, karibisha watu wanaozungumza Kiswahili hapo unapoishi, au watembelee kama mko majirani na msikilize kipindi pamoja. Kama unapangwa kwenda kwa mtu labda ni siku ya Alhamisi, basi usiseme ngoja nikae Bible study ikiisha ndio nitakwenda. Hapana, unakwenda unaambia nakuja kusikiliza Bible study hapo kwako, tutasikiliza Bible study, baada hapo tutaendelea na kitu kingine. Kwa hiyo atapata nafasi ya kusikiliza na wewe utatoa ripoti. Jamani, kuja kumtembelea fulani hapa na nini na nini, tumeweza kukaa kwenye Bible study, tumesikiliza pamoja, watu watatu, watu wanne, watu watano. Lakini fanya kazi ya kuvuna. Usikae peke yako alafu Mungu asione faida yako. Fanya kazi ya kuvuna, Mungu aone faida yako. Alafu unaweza ukawa kuna watu ambao simu zao zinawasumbua kuingia, na wako katika maeneo ya kazi ambao huwezi kuwaunganisha, lakini wangependa kuingia. Basi hakikisha unafanya kazi ya kulifanya dawati letu la Bible study linakuwa busy kwa kuhakikisha kuna watu kadhaa wanahitaji kuunganishwa, wanahitaji kufanyiwa hivi na hivi, wanahitaji kuelekezwa na mambo kama hayo. Unakuwa umefanya uinjilisti. Na kila mwezi tutakuwa tunapata ripoti, fulani bini fulani nyumbani kwake alisikiliza na watu kadhaa, alisikiliza na watu hawa. Tunapata ripoti tuone kwamba kila mmoja anafanya kazi ya kuvuna. Kwa hiyo tunakuwa na ripoti mwisho wa mwezi, tunataka tusikie fulani alikaribisha watu watatu nyumbani kwake, fulani aliwaunganisha watu wawili, aliunganisha watu watatu, aliunganisha watu wanne, aliunganisha watu watano. Tunafanya kazi ya uinjilisti. Jambo la mwisho kwa dakika tatu zilizobaki, jambo la mwisho, hawajui kwa nini wafanye. Watu wengi hawafanyi kwa sababu hawajui kwa nini wafanye. Mungu anakutana na mahitaji ya watu kupitia watu. Mungu anataka kuwafungua watu katika vifungo mbalimbali, na Mungu amesema watu wametawanyika, hawana hope, hawana matumaini, wanahitaji wapokee injili ya Kristo. Sasa Warumi 10:17, Warumi 10:17 inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Sasa watu wanapoingia kwenye Bible study, imani zao zinajengwa. Wapendwa, hii madhabahu kwa kweli ina lengo la kila mmoja awe na imani na Mungu, kwa sababu tunajua hapo ndio atapata solution ya mambo yake yote kwa kumjua Mungu. Lakini huyu mtu hawezi akamjua Mungu kama asiposikia neno la Mungu. Lazima asikie neno la Mungu. Na nani wa kumsaidia huyu mtu asikie neno la Mungu? Ni wewe na mimi. Kwa hiyo inawezekana hujui kwa nini ufanye kazi ya kuunganisha watu, kwa nini wakaribishe watu kwenye Bible study, kwa nini ufanye hili na lile. Unaweza ukawa hujui kwa nini, lakini nataka kuambia ni kwamba lazima tufanye, kwa sababu ili watu wawe na imani na Mungu ni lazima walisikie neno, na hilo neno hawana sema kulisikia, kwa sababu mara nyingi watu wanakuwa na mambo mengi, lakini kwenye huduma hii ya Bible study kwa njia ya simu imekuwa ni mlango mkubwa kwa watu wengi. Nilikuwa naongea na ndugu yangu Dr. Ambilike Mwangomo. Dr. Ambilike Mwangomo amebobea kwenye mambo ya Agano Jipya. Yeye amekuwa ni mwalimu wa vyuo vya Biblia kule Kenya, amekuwa akifanya kazi ya Mungu sana. Sio mtu ambaye ungeweza kusema angeweza kuingia hata kwenye ibada hizi, lakini anasema kwamba kwa kweli kama ni kitu cha kushika ni Bible study, hasa kipindi cha maswali na majibu. Anasema ni kipindi kizuri, angalau ni mtu ana PhD, angalau ni mtu msomi, lakini anaangalia watu wanapojibu maswali, kila mmoja anajibu, huyo anajibu na yule anajibu, anaona kuna mambo makubwa yanafanyika hapo. Na hili jambo tunataka liende kwa watu wengi. Tumekuwa na watu wengi wasomi kina Dr. Mtashobia wanaingia kwenye vipindi. Hawa ni wasomi wakubwa, wangeweza kusema hatuna sababu ya kuingia, lakini wanaona kwamba kuna value kubwa kwenye madhabahu hii. Sasa na hii value kubwa sisi tusipoipeleka kwa watu wengine, Tukabaki tu sisi kila siku nasikia ni pasta na fulani na fulani na huyu na yule, hatupati watu wapya. Then hao watu wanaweza wakashindwa kumjua Mungu kwa sababu hakuna mazingira ya kuwasaidia kulisikia neno la Mungu. Nikutie nguvu mpendwa ambao umenisikiliza, kuna haya mambo machache ambayo ni msingi sana kwa mimi na wewe kufanya uinjilisti. Basi turudishe kipindi kwa Brother Jerry ili tupokee mawazo, maoni na maswali kama yatakuwepo. Karibu Brother Jerry.
Wow. Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa yetu ya Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, kwa kutuanzishia mwaka vizuri kabisa. Somo, theme, title ya kipindi cha leo ambacho sasa unafahamu kwamba ndio red carpet ya mwaka wetu huu wa 2022 ni Mavuno 2022, Mavuno 2022 ama 2022 kwa specific, ndio title ambayo mwalimu ameweza kukaa nayo na amekaa nayo kwa kweli kwa weledi mkubwa kabisa, tukiwa tumeongozwa na Mathayo 9:37 mpaka 38 ndipo tulipoanzia pale. Ninaamini kabisa kwamba wengi tumeweza kuabsorb vizuri kabisa kama sponge inavyoabsorb maji yale ambayo tumeweza kuyasikia, lakini kwa sababu hii ni Bible study, ni kipindi pekee ambacho huishii pale pale kupiga makofi na vigelegele, ama kama unavyopenda kusema mchungaji, ikiweka mikono yako katikati ya mapaja na kutikisa miguu, unapata nafasi ya kuuliza swali, unapata nafasi ya kuchangia katika yale ambayo umeweza kuyasikia. Inawezekana kuna kitu kimetata kidogo, ama kuna kitu hukusikia kabisa, ama kuna kitu kimekuchanganya kidogo, ama kuna kitu umekisikia kikawasha taa fulani katika kichwa chako, na ile taa iliyowaka usiwe mchoyo ikakumulika mwenyewe. Tusaidiane pamoja, tuwekane pamoja katika kuchangia. Angalia simu yako, upo katika mute kwa hivi sasa, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6. Alama ya nyota nambari 6, star 6, utapata nafasi kuwa hewani. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo katika dakika 2. Mchungaji ama mwingine yote atakayejibu atapata dakika ya ziada, atapata dakika 3. Karibuni, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi, ongeza kidogo.
Amina, amina. Asante sana kaka Jerry, Mungu akubariki. Kwa kweli napenda kumshukuru sana baba mchungaji jinsi Roho wa Mungu alivyomtumia kuitenda kazi ya Mungu. Yaani kwa kweli asante sana, kwa sababu ndilo kusudi kubwa haswa la Mungu hata kumtuma Yesu hapa duniani. Ilikuja kutafuta roho za watu na kile kilichopotea. Kwa hiyo ninashukuru Mungu sana kwamba mchungaji umeweza kutufafanulia kwa uwazi zaidi. Yaani ni sisi wenyewe tushindwe, lakini kwa kweli umetufafanulia kabisa ya kwamba mavuno si ya kutafuta. Mavuno yapo kwa sababu tayari tumekushaambiwa mavuno ni mengi. Ni sisi tulioitwa kwa jina lake, sisi wateule, sisi ambao Mungu ametuweka kuwa mabalozi ili kwenda na kuweza kutafuta, kwenda na kwenda kuvuna, samahani, kwenda kuvuna kile ambacho tayari Mungu ameshatuambia kipo. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa kweli, mimi nimefunguliwa sana kwa upande huo, na ninaomba Mungu aweze kutusaidia kutupa macho ya rohoni na akili za rohoni kuweza kujua na kuomba haswa, pamoja na kwamba tumeambiwa kwenda kuvuna si rahisi kwenda tu kwa kichwa kichwa, inabidi kufunga na kuomba, kutafuta uso wa Roho Mtakatifu ili unachokwenda kuvuna na hicho pia kiweze kumzalia Mungu matunda. Kwa hiyo ninashukuru sana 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 baba mchungaji, Mungu akubariki na Mungu atusaidie tuweze kuifanya kazi hii ya mavuno. Amina, amina. Mimi nilo tu nitaka kuchangia. Mungu awabariki. Asante kaka Jerry. Amen.
Amen, amen. Asante sana kwa changizo zuri hilo kutoka kwa dada yangu Mese Lazaro pale alipo jioni ya leo. Asante sana. Tuendelee. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, star 6 itafungua line. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo. Karibu mtumishi wa Mungu mchungaji Maistela Kajuna.
Amen, amen. Asante sana kaka Jerry, Mungu akubariki. Na mimi pia napenda kuungana na Dada Mercy Lazaro kwa kumshukuru mchungaji, kwa kweli ametufundisha, ametuelewesha, kila kitu kiko wazi. Ni somo ambalo limeeleweka vizuri sana sana sana. Kweli Mungu atusaidie kwenda kuyaleta hayo mavuno kwa Kristo. Mimi nilikuwa tu na kama sio swali au nyongeza, nilikuwa nauliza au niongezee kwamba anyway, let me ask kwamba nilikuwa nauliza kwamba sawa, tutaleta mavuno, tutaleta watu, tutawakaribisha watu kwenye Bible study wasikie neno la Mungu, kwa sababu hata Bwana Yesu mwenyewe, kama sio Bwana Yesu au Mtume Paulo alisema wataaminije wasiposikia, na watasikiaje wasipoambiwa, na watawaambiaje wasipopelekwa, you know. So lazima wasikie. Lakini nilikuwa nauliza tu, je, tutakuwa na session baada ya mafundisho kwenye Bible study? Kutakuwa na wakati ambao watu wanaongozwa sala ya toba kumpokea Kristo? Kwa sababu tutawaleta watu wengi. Watu wengine tutakao wakaribisha kwenye Bible study watakuwa ni watu wa duniani kabisa ambao hawajui mambo ya Mungu, hawajui anything. Wanaingia tu kusikiliza neno la Mungu. Kama tumewakaribisha, tumemwomba Mungu, ametuongoza, tumewaleta. Lakini baada ya neno, je, kutakuwa na kipindi cha kuwaongoza sala ya toba ili wampokee Yesu? Kwa sababu hayajakuwa mavuno mpaka yamempokea Bwana Yesu. Hilo ndio swali langu au changizo kwa namna moja ama nyingine. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Kaka Jerry, narudisha kipindi kwako.
Amen. Sana sana mchungaji wangu Stella Kajuna. Changizo yes, but masikio yangu yameweza kunusa swali hapo kwamba je, wale wageni tutawakaribisha katika staili gani, tumeweza nao vipi kipindi? Nitamkaribisha mchungaji aweze kutuongoza vizuri katika hilo. Mchungaji Nasuwa hapo katika mute, alama nyota namba 6, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basically kwenye Bible study hatujatengeneza system ya namna hiyo. Tumetengeneza system ya kuwajenga watu kimafundisho, na ikitokea kwamba Roho Mtakatifu atatuongoza kumwongoza mtu sala toba sikio au jambo lolote, hiyo itakuwa ni kesi ya tofauti. Lakini kwenye Bible study tuna focus zaidi kuwafundisha watu neno la Mungu. Sasa akija kwenye madhabahu zetu zingine, sasa ukamleta kwenye madhabahu nyingine kwamba oh, nimekuja na rafiki yangu anataka kumpokea Yesu, hata hatutasubiri hata mpaka kwenye madhabahu, tunaweza tukafanya tu saa yoyote tu mtu anapokuja kwa Yesu. Lakini kama ikitokea kwenye Bible study mtu akasema jamani, nataka kumpokea Yesu, au katuletea taarifa jamani, nimemleta mtu anataka kumpokea Yesu, tutamuongoza sala ya toba.
Amen. Asante sana kwa jibu zuri hilo mchungaji Nasuwa. Nirudi kwa muuliza swali pale mchungaji wangu Stella Kajuna, tupo pamoja. Upo katika mute. Alama ya nyota nambari 6. Kumbuka utabonyeza mara moja tu, ukibonyeza mara ya pili inafikiri kwamba tayari tunarudi katika mute. Na ninaamini kabisa ni challenge tu ndogo ya teknolojia, inaweza ikarudi katika muda wote ule ambao watakuwepo. Labda niongezee vile vile katika hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Nilikuwa nimejimisi bila kujua mimi mwenyewe kwangu kwenye nani yangu. Anyway, nilikuwa nasema sawa, nashukuru nimemwelewa mchungaji. Asanteni sana. Asante mchungaji.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana. Tuendelee. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Changamka, angalia muda pale, tuna kama dakika 5 za upendeleo. Itakuwa ni swali ama changizo baada ya kujitambulisha, na nitakupa dakika 2 katika hilo. Naona kuna line 3 zimefunguka. Nitaruhusu nyewe muingie, karibuni. Changamkia muda. Hivyo mtumishi nje ya Marekani kujaribisha kuzungumza, line naona kama ita mukshari kidogo, but tutaendelea atakapokuwa tayari.
Mtu mwingine yote, karibu. Kipindi ni Bible Study, somo la leo.
Asifiwe.
Amen, amen, amen. Najua kabisa sauti ya kwanza nimesikia ni mtumishi Mangesho, yupo Tulsa, Oklahoma, laini yake asubuhi. Ya pili nimesikia mchungaji Kapipi kutoka Tanzania, laini inasumbua. Kazi ninayo. Karibu.
Asante sana. Nashukuru sana kaka Jerry, nashukuru sana kwa kazi yako njema kabisa, na pia ni mshukuru mchungaji kwa somo zuri kabisa Mavuno. Hivyo nimechelewa kidogo kuingia, nimeingia karibia na malizia malizia pale mwishoni kabisa, lakini nimepokea kwa sehemu yangu, lakini nitakuja nisikilize recording baadaye. Labda tu mimi I hope sitakuwa nje ya mada kaka Jerry, utanirekebisha kama nitakuwa nimetoka lakini nimechelewa kuingia, lakini kuzungumzia mavuno na nikasema hapo itakuwa ni wakati mzuri pia kuplug in au kuzungumzia kuhusu outreach ambayo tunaoifanya ikiwa ni ya kufungua madhabahu katika kila state. Nafahamu wiki iliyopita tulifungua state 4, Jumamosi tunafungua state 4. Na yes, hii ina focus zaidi kwa wale ambao ni wana umoja, lakini within the states pia tunawahamasisha kila mwanaumoja ambaye yupo tayari atakuwa kwenye hiyo state kualika Swahili speaking people ambao wapo katika ile eneo. Kwa mfano mimi ni mwenyekiti wa sio mwenyekiti, mimi ni kiongozi wa Umoja Oklahoma. Niko hapo. Kwa hiyo task nilionayo tayari nimeanza kuorodhesha majina ya wenzangu ambao wanaongea Kiswahili Kenya, Kongo, ambao wako hapa, ambao nitawaalika kwenye madhabahu ya Umoja ambapo tutakuwa tunakutana ile Jumamosi ya mwisho ya kila mwezi. Sasa hawa watakapokuwa wanakuja sasa na tunapofahamiana, then inakuwa ni another opportunity ya kuwakaribisha hao na kuambia, hey, by the way, yes, tunakutana hapa kila mara moja ya mwezi, lakini kuna Bible study ambapo uko huru kuja kujumuika na sisi, ujifunze zaidi mambo ya Mungu, uconnect na mambo ya Mungu zaidi. Kwa hiyo vile vile Mungu ametupatia hii platform ya outreach ya kuweza kualika watu vile vile as well kuwa sehemu ya umoja. Kwa hiyo nikutie moyo kwa wewe ambapo state yako tayari kuna madhabahu, wale watu ambao sio na umoja, labda hawajawahi kusikia umoja kabisa, lakini ni rafiki zako wanaongea Kiswahili, waalike kwenye state, kwenye nani, kwenye waambie jamaa tunaombea state yetu na nini, and then in between huko, ili waweze kukua kiroho, waweze kuimarika, then unaweza ukawalika kwenye nini, kwenye Bible study. Kwa hiyo nataka tu kuongezea hapo kwamba haya mavuno ni mengi na watakuja wengi, lakini at the end of the day nataka vile vile wampende Mungu, wamjue Mungu zaidi, na Bible study is the way to get them connected. Kwa nataka tu kuongezea hapo. Nashukuru sana. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana mchungaji Mangesho, naweza nikasema kwenye swali lako loanza nalo kuhusu mimi, jibu langu ni kwamba ni nadhifu, ni nadhifu kabisa. Tuko katika Bible study kuvaa ile suti, lakini umevaa blazer na bado umeweza kuturudisha pale pale kwamba uingie katika outreach, lakini ukumbuke kipindi chokuwa nacho kwa sasa cha Bible study, na katika hicho basi nimeweza kukubaliana nawe moja kwa moja. Asante sana, Mungu aendelee kubariki. Mchungaji Kasisi Kapipi, I'm sorry.
Amen. Bwana.
Amen, amen, amen.
Amen. Kwanza kabisa nianze na kusema heri ya mwaka mpya kwa wote wana Bible Study, kuanzia viongozi wetu wote na wale members wote popote pale walipo, heri ya mwaka mpya.
Amen.
Amen, amen.
Jambo la pili, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ametuweza kutuingiza katika mwaka mpya. Maanake amekusudia tena tuwe pamoja kwa ajili ya kuifanya kazi yake.
Ndio maana ametusaza ili kwamba mwaka huu tuweze kumtukuza. Kwa hali hiyo, napenda pia kuweza kutoa shukurani na pongezi kubwa kwa ajili ya mchungaji wetu Baba Absalom Nasuwa. Ya, na mimi nimeingia kama dakika kadhaa, niliangalia mwanzo nikasema niko tayari kama dakika 15, lakini baadaye naona kajipitia ka usingizi na kuja kustuka ameshaanza. Lakini nimepata machache ambayo nimeyapata katika namna ambavyo ameweza kutupa mtiririko mzuri sana. Napenda kusema Mungu akubariki sana baba kwa mwongozo na maono mazuri ambao umeweza kwenda kutupatia kwa mwaka huu, na ni kweli tunatakiwa kufanya kama ambavyo wenzetu walikuwa wanaambiana, anamwambia huyu anamwambia huyu. Sasa nina swali moja ambalo nilitamani kupata msaada kutoka kwenu ninyi viongozi ambao mnasimamia jambo hili, hasa katika swala ambalo alisema kama una mtu labda Burundi, una mtu wapi, unapaswa kuweza kumuunga katika swala hili ama sehemu moja. Kwa sisi ambao tuko nje ya Marekani, kwa sisi ambao tuko nje ya Marekani ni kwamba tunapokuwa tumejiunga, kama mimi nilivyojiunga mara ya kwanza, nilitamani nilikuwa napata ile WhatsApp ya grupu ya wale walioniunga, lakini nikaona vipindi vinakuja, wanasema piga namba hii, piga namba hii.
Endelea, endelea.
Kila nikijaribu kupiga zile namba kwa mara ya kwanza nikawa sipati connection yoyote, nikawa siko connected. Nikaanza kuuliza kwani shida ni nini? Sikuwa najua mwanzo, lakini baadaye katika kufuatilia ndipo nikaambiwa kwamba kuna malipo ambayo lazima nilipe ili kuweza kuifungua Skype yangu ndo niweze kuingia na kuweza kusikiliza vipindi vyote ambavyo vinaendelea. Nashukuru Mungu kwamba viongozi wetu walioko huku, hasa mtumishi wa Mungu Matthew Kodema aliweza kunisaidia sana. Tukaongea naye basi nikaweza kulipa ile amount, afu nikaweza kuwa ndo niko active mpaka sasa. Sasa nikawa nina watu Burundi, nina watu wako South Africa ambao ni Waswahili, na nilitamani sana kuweza kuwaweka huko ndani. Je, na waingizaje hawa watu? Na wakishaingia watawezaje kuwa active? Na mimi sifahamu namna gani wanaweza wakafanya, hasa wakiwa katika nchi hizo ambazo naamini hasa South Africa wako watu wengi ambao sasa sijajua wanafanyaje katika hayo malipo. Je, naweza nikapata mwongozo ili niweze kujua tunawafanyaje na kuweza kuwaleta pamoja katika madhabahu hii ya Umoja na pamoja na Bible Study. Asante sana.
Amen. Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kwa swali zuri kabisa hilo. Kama unavyofahamu mkono wa Bwana ni mkubwa, na huduma hizi za kanisa ama kanisa Umoja ni kama kiganja kimoja kikubwa. Tuna watu tofauti tofauti ambao over time wameweza kubobea vizuri kabisa na kuwa nguli katika field tofauti tofauti. Sasa nitaanza na swala hilo la international dialing pamoja na Skype calling kwa wale ambao wako nje ya Marekani, kwa vile ambavyo unaweza ukapiga simu moja kwa moja. Na katika hili nitampa dakika kama 2.5 mtumishi wa Mungu dadangu Angela Mtui, naona yuko macho kule Singapore, aweze kutuweka sawa kwa manufaa ya wote kabisa ambao wako nje Marekani. Information zake atakaweza kukupa zinaweza zikawa ziko specific kama kwenye masuala ya kifedha ya package gani ya kupata kwa Tanzania, lakini tunaamini kabisa kwamba ile solution ni solution ambayo is workable kwa ambao wako Rwanda, kwa ambao wako South Africa kama walivyosema, na nchi nyingine. Mtumishi wa Mungu Angela, karibu.
Amen, amen. Asante sana kaka Jerry, Mungu akubariki sana, na asante sana baba mchungaji kwa somo leo, somo zuri sana la leo. Mungu abariki sana timu nzima ya Bible Study. Nakushukuru kwa ukaribisho wangu na kuongea kuhusu masuala ya international dialing. Kwa sasa hatuna njia ingine yoyote ile isipokuwa kwa kutumia Skype, na bado tunaendelea kufanya utafiti wa kupata njia mbadala ambao utakuwa ni rahisi zaidi na kuna kutumia app, lakini bado lazima uweke bando kwenye simu yako. Na kuna baadhi ya watu ambao nimeshawapa linki ya kujirejista kwenye hiyo app, bado wanapata matatizo, wanapata namba ya kupiga kutoka Marekani, sijajua tatizo ni nini. Kwa hiyo bado naifanyia kazi, kisha kuwa tayari nitarelease hiyo app kwa watu wote ambao wanapiga nje ya Tanzania, oh sorry, nje ya Marekani, ili kukwepa hiyo gharama ya kulipia Skype kuingia kwenye vipindi vyetu vya Umoja. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Sana sana dada Angela kwa jibu zuri kabisa hilo. Kwa upande wa International Dialing amebase zaidi katika ile matumizi ya zile Skype. Sasa mtumishi mchungaji Kapipi, njia nyingine ya pili ambayo bado watu wanaweza kupata nafasi ya kuhudhuria, inawezekana isiwe live sasa. Cha kwanza ni kuwakaribisha kwa kupitia viongozi wote wanaojua wa huduma yetu, ili tuweze kuwa add katika WhatsApp group zetu, kwa sababu kila mwisho wa kipindi kama unavyofahamu huwa tunatuma zile recording. Kwa hiyo bado unaweza kaenda kubarikiwa kwa kusikiza zile recording kama mtu mwingine yote ambaye amekosa nafasi ya kuingia katika kipindi kiko live. And then Skype itakuwa ndio njia ambayo itakuwa ni njia mbadala rahisi kwa wao kuweza kuingia. And of course option nyingine ambayo kidogo ni expensive sasa ni ile mtu kupiga simu directly, kama unampigia mtu yote Marekani, right? Au ukiwa kule katika nchi yote ambapo ulipo, lakini sasa itakuwa ni vizuri zaidi ukapata nafasi ya kujua yale mabando, yale mapackage, yale vifurushi mnaita, ambavyo vinaweza kupa unafuu kidogo katika kupiga gharama kwa dakika kutoka nchi huyo mtu alipo mpaka kupiga namba hii ama namba zetu hizi ambazo ni namba za Marekani. Kwa hiyo itakuwa ni kama mtu apiga simu kawaida tu, lakini sasa itakuwa na mchaji tofauti. Na sisi ambao tuko hapa haituchaji kwa sababu namba inaonekana iko local. Lakini kama alivyosema Angela, tunaendelea kuuma vichwa kuona jinsi gani ambavyo tutaweza kubadilisha katika hilo. Nafikiri tuko pamoja.
Ame, tuko pamoja. Mungu awabariki sana wote kwa kweli. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Sana sana. Mtu wa mwisho kwa siku ya leo, angalia simu yako, alama nyota nambari 6, star 6, kama una swali ama una changizo. Tutatoa sekunde nyingine ama 10, 15 za upendeleo kama kuna ambaye ameguswa na chochote ambacho umeweza kusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu. Jina la kwanza nafikiri ni Consolata huyo, but karibu.
Amen. Consolata kutoka Omaha, Nebraska. Mimi nilikuwa tuna wazo moja ambalo labda tunaweza tukajitolea.
Amen.
Kwa mfano, kwa sisi ambao tuko Marekani sasa, let's say nimemwalika mtu ambaye anatoka labda Tanzania na anatamani kuingia kwenye kipindi cha Bible Study. Kuna zile bando za international zile unaweza ukanunua zile dakika 60 au dakika ngapi, sio hela nyingi sana. Kwa hiyo tunaweza tukajitolea kama sadaka. Kwa kama mimi nimepata mtu, naweza nikasema okay, nadhani inachukua si $5 au $6, kwa hiyo nikamtumia hiyo $10 sijui akaingia, kwa sababu nadhani shilingi 1,000 ulikuwa unapata dakika 20. Kwa hiyo dakika 60 ni kama shilingi 3,000 ya Tanzania. Kwa hiyo shilingi 5,000 inatosha kabisa kuchukua kipindi kizima, labda lisali moja na nusu. Kwa hiyo mtu kama una mtu wako unaweza ukafanya hiyo sadaka, ukamtumia ile hela akanunua lile international bundle, ile uwaga haisumbui. Ukishanunua lile bando ukajiunga, mara nyingi sana huwa haisumbui. Nataka kusema kama 99% uwaga inakuwa very clear, unasikia na unaweza ukaongea. Ni wazo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sana sana dadangu Konso Ishengoma kutoka pale Nebraska kwa changizo zuri kabisa hilo, na naweza nikasema kabisa kwamba kuna baadhi ya watu tayari wanafanya hayo. Kuna watu ambao tayari wanafanya hayo, huwa wananunulia family members wao, wengine wananunulia tu watumishi wengine waweze kuhudhuria katika vipindi na kadhalika. Kwa hivyo ni kitu kavyoonyesha hapo, kama kuna mtu alikuwa hana uhakika jinsi ya kufanya hivyo, then fahamu kwamba ni nafasi yako nyingine ya kuwa shemasi, nafasi yako nyingine ya kutoa sadaka kama unavyoweza kusema dadangu Konso hapo, kwa mtu mwingine yeyote. Ningesema kabisa kama huna uhakika kwa mfano jinsi ya kufanya hivyo, unaweza ukamsidebar dadangu Angela akakudokeza hata yale majina ya zile package za pale nyumbani Tanzania, at least anafahamu kutoka nchi hiyo.
Kwamba ukienda ulizia package jina hili kwa kiasi hiki cha fedha. Last time tumefanya zoezi hilo, ilimpa mtu dakika kadhaa, right? Kwa hiyo mtu atakwenda from there. Amen. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Basi nafikiri kwa
Bwana Yesu asifiwe. Jerry, samahani.
amen, amen.
Nilikuwa naomba niongezee. Nafikiri hata Jerry anajua mimi huwa nampa $10 kwa Watanzania, nampa $10, then anawaunganishia, alafu anatumia miezi 3 kule Tanzania bure, lakini akilipia kwa Tanzania ni 26,000.
Karima Makioma.
Nasikia anaweza kutumia kwa miezi 3. Mimi huwa nawalipiaga $10, lakini nampaga Jessica. Sasa labda naye Jessica tusaidia anafanya fanyaje. Amen.
Ndaga. Asante sana. Asante sana. Aha. Tumeanza kusikia mpaka figures zinaanza kutoka hapo. Kama mkamsikia vizuri mama yangu Mama Kioma akizungumza kutoka pale Dallas.
Yes, well, okay, I took.
Okay, nimeweza kurekebisha hapo. Mama yangu Mama Kioma ameweza kutupa mpaka figures kwa vile ambavyo anaweza kufanya na inaweza kupa mtu dakika nyingi tu za kutosha. Kwa hivyo njia kwa kweli za wewe kuwa shemasi kwa mwaka huu, njia za wewe kuweza kuparticipate katika somo la leo la Mavuno 2022 kumbe zipo. Amen. Katika zile notes tutakazosoma baadaye na kusikia recording, kuna sehemu ambayo anasema watu walikuwa hawajui ndio maana hawafanyi. Sasa tatizo ambalo unalo kuanzia hivi sasa, mpenzi msikilizaji, ni kwamba kwa sasa hivi huqualify tena katika watu ambao hawajui. Sasa kazi kwako, huqualify tena katika wale watu ambao hawajui, kwa sababu not only umetaarifiwa kwamba tulikuwa tunafahamu hujui na tukakutaarifu hilo, lakini vile vile tumeweza kukupa mpaka njia mbadala right away on spot, kwa vile ambavyo hiyo itakuwa ni sababu ya kale, na utapata nafasi ya kuweza kuleta mavuno, na mavuno haya utayavuna wewe mwenyewe binafsi yako, kwa manufaa ya wengi, kwa manufaa yako wewe, kwa manufaa yetu yes pia, lakini at the same time katika manufaa zaidi ya yule ama wale ambao utakuwa unawaleta katika huduma. Tunashukuru sana. Nafikiri kwa sababu ya muda ni mwafaka kwa hivi sasa niweze kuweka nukta. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja katika kipindi chetu cha kwanza hiki cha Bible Study katika mwaka huu 2022. Na kipeka kabisa naomba nimshukuru kwa mara nyingine tena mchungaji kiongozi wa makanisa yetu ya Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, kwa kuweza kutupa basi vizuri kabisa katika kipindi kipya cha Mavuno 2022. Kwa kawaida tunapokuwa tunamaliza kipindi huwa tunamkaribisha mchungaji Nasuwa aweze kutoa nasaha na kuweza kutufungua kipindi kwa sala ya jioni, na kwa mwaka huu wa 2022 utamaduni huu utaendelea. Karibu mchungaji Nasuwa.
Amen. Basi nimshukuru Mungu sana sana kwa watu waliochangia, na niwatie moyo kwamba hilo zoezi lianze tu mapema, kuanza kuwakaribisha watu kwenye Bible study kwa strategy ambazo tumezigusia. Haya yote tuliyofundisha yata make sense kama tutaingiza kwenye vitendo. Kwa hiyo anza wiki hii Alhamisi, una watu waunganishe. Ukijua tu huyu mtu atakuwa ni mzito kuingia, nikimwambia ingie peke yake, wewe mwambie nitakuunganisha. Lakini at the end of the day, siku Alhamisi upate taarifa kutoka dawati la Bible study, leo fulani ameunganisha watu watatu, fulani ameunganisha watu watatu, fulani ameunganisha watu wanne, fulani ameunganisha watu wawili. So nataka tuanze kusikia shuhuda za namna hiyo, kwa sababu tunataka tuzae matunda na matunda yenyewe tuyaone, tusiende kwa imani tumezaa matunda. Tunataka tuzae matunda na tuyaone. Kwa hapa Marekani hakuna ugumu sana. Chukua advantage ya hapa Marekani, karibisha watu, ingiza watu wawili, ingiza watu watatu, kwa hizo strategy tulizosema, na tutaona mambo yatabadilika kuanzia Alhamisi inayokuja. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu. Amen.
Samahani sana mtumishi. Nilikuwa nafikiri kwamba nitapata nafasi ya kuweza kuingiza, basi naomba nipate nafasi ya kuweza kuingiza hili.
Amen.
Ni hitaji la mmoja wa bwana Bible Study kutoka pale Massachusetts, dada yetu dada Lucy Mushi pamoja na mumewe Leo hii wametimiza miaka 15 ndani ya ndoa yao, 15th anniversary ya wedding yao. Kwa hiyo tunaomba tuweze kumkumbuka katika sala zako utakapokuwa unafunga. Nikukaribishe tena.
Amen. Basi tunaungana na Lucy, ni kiongozi wetu kwenye state ya Massachusetts. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yake na kwa ajili ya mume wake na kwa ajili ya position ambayo Mungu amewapa ya kusimamia madhabahu ya Massachusetts. Kwa hiyo ni furaha kuungana nao. Basi tumshukuru Mungu. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, huu ni wakati ambao tunaungana na familia ya Lucy na mume wake kukushukuru kwa kutembea nao kwa miaka 15 ya ndoa. Sisi sote ni mashahidi ya kwamba kwa kipindi tulicho nacho, watu kutembea miaka 15 sio jambo jepesi kama Mungu au kuwa katikati yao. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nao. Tunajua milima yamkini ilikuwepo, mabonde yalikuwepo, lakini hujawapungukia kwa neno wala kwa tendo. Na sasa tunaendelea kuwaweka mikononi mwako tena. Wape miaka mingine mingi katika ndoa yao, wasaidie waishi maisha mazuri ya baraka na mafanikio katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaachilia damu yako ya ulinzi juu yao na juu ya watoto wao na juu ya vitu vyao vyote. Umesema yule anayekuheshimu utamheshimu, bali yule ambaye hatakuheshimu utamwona sio kitu. Watumishi wako wanakuheshimu, wanakupenda, wanakutumikia. Basi Bwana waheshimishe katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Asante kwa kuwa nasi Bwana katika Bible study nzima. Tumeuona mkono wako katika siku ya mwanzo. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika vipindi vyetu vyote vya mwaka 2022. Katikati ya mambo yote, sifa na heshima na utukufu Bwana vibaki mbele zako milele na milele. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji Absalom Nasuwa kwa nasaha zako na vile vile kuweza kuahirisha kipindi kwa sala ya jioni. Dawati lapenda kuchukua nafasi hii tena basi kuwashukuru wote kabisa na specifically ambao waliweza kupata nafasi ya kuchangia ama kuuliza maswali kwa siku ya leo, tukiongoza na dada yetu Messi Lazaro. Tunakushukuru katika changizo lako. Asante Mchungaji Mesela Kajuna kwa swali. Asante sana kwa changizo Mchungaji Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Na kushukuru vile kwa swali Mchungaji John Kopipi kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania, na machangizo mawili ya mwisho kutoka kwa Dan Consolata Ishengoma kutoka pale Nebraska na mama yangu Tuli Kioma kutoka pale Dallas, Texas. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili leo Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony, tuwatakia wote Bwana Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Prayer Line kama kawaida saa 12 kwa saa za pale Texas. Kesho kipindi hiki kitakuwa tena hewani Alhamisi ijayo muda na wakati kama wa leo. Tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena.